Inde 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 moni inde inde inde
Inde inde inde.
我的钱，中智障，我微信就一样，这用，
中家
东地就一样。
Amesema hivi, umekuja hapa una matatizo makubwa sana, afu matatizo yenyewe hatari. Na matatizo yako wewe ni tatizo la kuua
Aswa.
Kuna mtoto wako akufikia.
Huyo huyo ananinyanyasa kweli kweli. Kwa kweli mimi nataka afe kabisa, yaani simtaki hata kumuona. Msaada wake siupate wakati yule mtoto nimemlea mwenye akiwa toka yuko mdogo.
Sasa mama, hivyo uchungu wa kuzaa ujue, unataka kumuua mtoto wa mtu?
Sasa mganga, nauliza, mtanipa dawa hamnipi? Eh?
Ngoja tuongee na mama.
中智障，中智中障。我的这种样，我的这种我这就样，我的就这样就一样。
Weka sadaka yako.
Sadaka?
Eh, sadaka. Unaweka.
Naweka baba, sadaka hii.
中智障，不要微信哟。中智，东西。东西呀，中智障中，对呀，中智。中智障中，不见有中智，不为有你娘娘，中智，中智，中智。
Sasa mama, kuna dawa nyeusi mbili. Hii hapa, huyo kisimbo huyo unataka kumua, unamlegeza, unachoma.
Hii hapa hii.
Unachoma, unanyunyuzia kwenye moto, unachukua mkaa wako kidogo tu. Unanyunyuzia pale, afu unaongea maneno yako yote. Utakapofika kule makaburini, utaifungua, utapuliza mara tatu. Afu hicho kitambaa kiache huko. Utakuwa umeshamaliza kazi.
Sawa sawa.
Leo leo.
Sawa sawa. Naomba karatasi.
Mama.
Yaani leo leo.
Leo leo. Sasa hii hapa, hiyo hapo ya kwenda makaburini. Kwanza utakavyotoka hapa, hata kama akikusalimia mtu, wewe usijibu. Ufike nyumbani, choma. Ukitoka hapo moja kwa moja makaburini. Usiongee na mtu yoyote hadi umalize kazi zote. Ndio unaongea na mtu.
Nimekuelewa.
Ukizingatia masharti, utatuletea tena wengine hapo. Utarudi tena hapo kutoa sadaka.
Kweli. Ingoje baskeli. Lakini ninachotaka mimi, hawezi kuninyanyasia mimi mtoto wangu pasipo na sababu yoyote. Yaani dawa hii imfuate popote alipo.
Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba ushuke utoe msaada sasa. Haya maono ninayoyaona juu ya mwanangu, ukazuie ile nguvu mbaya inayomfuatilia mwanangu. Zuia kila ubaya kwa mwanangu.
Basikeli mgonge, gari imuue kabisa. Sitaki hata kusikia.
Tazama ule ubaya unakwenda kumfika mwanangu sasa, ukazuia katika jina la Yesu. Ninakuomba ukamzungushie ngao kulia na kushoto kwa moto, waagizie malaika wako. Wakamshika na kumkomboa mahali pale, mkono wako ukamwokoe katika jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma malaika wako wakamwokoe mwanangu katika jina la Yesu.
Baba, ukamwokoe sasa. Ninakuomba mfalme, asante kwa ajili ya hilo. Tunaamini neno lako kwa sababu Baba usema mtakula vitu vya kufisha na msife. Nami ninaamini ubaya huu unaokwenda kutendeka kwa mwanangu hautampata katika jina la Yesu. Malaika wako watamuokoa tu. Baba, nakuomba mzungushie radhi, mzungushie radhi yako sasa na umuokoe, na mzungushia ngao kulia na kushoto pamoja. Asante kwa sababu naamini ya kwamba Baba unakwenda kutenda.
Vipi? Pole bwana. Vipi? Hujaumia?
Sijaumia.
Sema.
Kweli sijaumia.
Sema kama umeona nikupeleke zahanati. Kaka.
Kweli niko vizuri.
Kaka umejigonga pale.
Sawa.
Kama umeumia wewe sema.
Ah, mimi niko vizuri, wewe kuwa na amani.
Tafadhali sema bwana. Unaona unanyosha.
Sina maumivu yoyote, niko sawa. Sio.
Pole. Sema kama umeumia nikupeleke hospitali. Bwana, kuwa na amani. Watu wengine wana mawazo sana.
Mungu vile nisiumie.
Basi ndio hivyo kama nilivyokuambia. Yaani wadogo zako wabaya, wamenichukulia kila kitu. Yaani sina hata mnao. Alafu hata sikuwa, yaani sikuwadhania kabisa kama watafikia mpaka kuwa katika hali kama hiyo. Wamenichukulia mpaka simu yangu.
Nakuomba kitu kimoja. Sasa hivi wewe jitahidi kuwa makini. Usitembee mwenyewe usiku, hata ikifika jioni kama una umuhimu sana wa kutoka, bora angalau nipigie simu nije nikusindikize.
Ni kweli.
Au watoto wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyohangaika nao. Na imefikia mpaka hatua hii. Mimi naona sasa hivi wanachonitafutia ni kesi. Kwa hiyo mimi nakuomba tu wewe sasa, yani kwa sababu wao yani tusiwaongelee sana wao, achana nao. Nimeshajua kwamba akili hawana na ndo tabia zao. Yani wale ni wahuni wa mtaani.
Yaani sikuwadhania kama atafika kuwa kama vile. Hapana.
Basi ndio ujue ndo walivyo. Kwa hiyo wewe cha msingi ni wewe sasa unani uwe makini yani. Ukitaka kutoka jioni utaniambia, mimi ninaweza nikakusindikiza. Vipi? Hawajakuumiza lakini?
Hamna, hawajaniumiza, wamenichukulia tu kila kitu. Vipi lakini unaendeleaje?
Ah, mimi sasa hivi naendelea fresh.
Nimekuletea zawadi, yaani nilibeba begi nilileka kila kitu, wameondoka navyo.
Basi ndo ukubwa huo. Akijaribika kitu kwa sababu hujaumia, fresh wala usijali.
Eti nimekumisi.
Unajua?
Nimekumisi kweli, yani nimekuletea zawadi, wamebeba kila kitu kwenye begi.
Da.
Ndio.
Ngoja, subiri.
Unaanza.
Yaani leo kwanza unajua nimefurahi sana kukuona. Fanya kitu kimoja. Mimi.